Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya ndugu zangu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa yetu. Tuna katika kitabu Duruwsu lughata l'arabiyyah lighayri naatiqina bihi adarsu rabiu ashar, adarsu rabiu ashar, somo la 14 ndio tunaendelea nayo. Mimi ndugu yenu Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Muhammad Mshana kutoka AICP Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation. Darasa yetu leo inaanza kwa salamu. Yuko Alfitiatu ni vijana hawa wako pamoja na Hamid, wanazungumza na Hamid. Anasema assalamu alaikum. Hamid anajibu anasema wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, nanyi ziwe juu yenu salama na rehma za Allah na baraka zake. Ahadul fitya, mmoja ya vijana anasema kaifa haluka ya ammi, vipi hali yako ewe ami yangu, yani ewe baba yangu mdogo au mkubwa. Ammun ni ndugu ya baba waliozaliwa na baba ambaye ni upande wa kiume, ambaye ni mwanaume tunamuita ammun. Sasa anaweza akawa mkubwa akawa mdogo, ingawa mazoea tunasema ammi maana yake baba mdogo, lakini inaweza akawa mkubwa na anaweza akawa mdogo vile vile. Kaifa haluka ya ammi, vipi hali yako ewe ami yangu au ewe baba yangu mdogo au mkubwa. Hamid anasema ana bikhairin walhamdulillah, mimi si jambo na sifa njema zinamstahiki Allah. Kaifa halukum, vipi hali zenu. Man antum, ni nani nyinyi. Ahmad, ahaduhum, mmoja wao. Ahaduhum, mmoja wao anasema nahnu abnau Dukturi Musa, nahnu abnau Dukturi Musa, sisi ni watoto wa Dr. Musa. Hamid anauliza tena, anajibu tena anasema ahlan wa sahlan wa marhaba, karibu na karibuni sana. Abukum sadiqi, abukum sadiqi, baba yenu ni rafiki yangu. Abukum sadiqi, baba yenu ni rafiki yangu. Aina ammukum Sheikhu Isa, aina ammukum, yuko wapi ami yenu? Yuko wapi ami yenu? Kama nilivyosema, ami ni baba mdogo au mkubwa au ni kaka ya baba au mdogo wa baba wa kiume. Kwa hiyo aina ammukum Sheikhu Isa, yuko wapi ami yenu Shekhe Isa? Ahaduhum, mmoja wao anasema huwa maridhun, yeye ni mgonjwa. Huwa alana fil mustashfa, yeye hivi sasa yupo hospitalini. Huwa maridhun, yeye ni mgonjwa. Huwa alana fil mustashfa, yeye hivi sasa yupo hospitalini. Hamidun anasema shafahu Allah, amponye Allah. Haya ni maneno ya kumwambia ukiambiwa fulani ni mgonjwa, ni maneno ya kumwambia, unamwambia shafahu Allah, Allah amponye. Na kama ni mwanamke huyo mgonjwa unasema shafaha Allah, Allah amponye. Man hadhihi alfata allati ma'akum, man hadhihi alfata allati ma'akum, la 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 la, man hadhihi tiflatu, man hadhihi tiflatu allati ma'akum, ni nani mtoto huyu wa kike ambaye yuko pamoja nanyi? Man hadhihi tiflatu allati ma'akum, ni nani mtoto huyu wa kike ambaye mko pamoja naye? Ahmad anasema hiya ukhtuna, yeye ni dada yetu au ni ndugu yetu wa kike.
Ukhtuna, ukhtu ni dada au ndugu wa kike, anaweza akawa mdogo au akawa mkubwa. Hamid anasema masmuha, masmuha ni nani jina lake? Ahmadu, ahaduhum, mmoja wao anasema, anajibu anasema ismuha Laila, ismuha Laila, jina lake ni Laila. Hamid anauliza aina baitukumul jadidu, aina baitukumul jadidu, iko wapi nyumba yenu mpya? Ahaduhum, mmojawapo anajibu anasema baituna aljadidu qaribun minal matari, baituna aljadidu qaribun minal matari, nyumba yetu mpya ipo karibu na kiwanja cha ndege. Nyumba yetu mpya iko karibu na kiwanja cha ndege. Hamidun, a antum fil madrasati thanawiya, a antum fil madrasati thanawiya, je, nyinyi mpo shule ya sekondari? Ahmad, ahaduhum, mmoja wao anajibu anasema la nahnu biljamia, hapana, sisi tupo chuo kikuu. La, hapana, nahnu biljamia, sisi tuko chuo kikuu. Ana fi kulliyati lhandasa, ana fi kulliyati lhandasa, mimi nipo katika kitivo cha uhandisi au ufundi. Wa Mahmudun fi kulliyati tibbi, wa Mahmudun fi kulliyati tibbi, na Mahmudu yupo katika kitivo cha udaktari. Wa Ibrahim fi kulliyati sharia, wa Ibrahim fi kulliyati sharia, na Ibrahim yupo katika kitivo cha sheria. Wa Yusufu fi kulliyati tijara, wa Yusuf fi kulliyati tijara, na Yusuf yupo katika kitivo cha biashara. Hamidun, man dhalika alfata alladhi fi sayaratikum, man dhalika ni nani yule, alfata kijana, ladhi ambaye, fi sayaratikum yupo katika gari yenu, ndani ya gari yenu. Man dhalika alfata alladhi fi sayaratikum, ni nani kijana yule ambaye yupo ndani ya gari yenu? Mahmud anajibu anasema huwa zamili, yeye ni rafiki yangu. Huwa zamili, yeye ni mwenzangu. Hamidu anasema min aina huwa, anatokea wapi yeye? Mahmud anajibu anasema huwa min Inkaltara, huwa yeye min Inkaltara, anatokea England, anatokea Uingereza. Hamidun anauliza masmuhu, masmuhu ni nani jina lake? Mahmud anajibu ismuhu William, ismuhu William, jina lake ni William. Hamid, amuslimu huwa, anauliza amuslimu huwa, je, ni Muislamu yeye? Mahmudi anajibu la, hapana, huwa nasaraniyun, abuhu ustadhi, Huwa nasraniyun, yeye ni Nasara, maana yake yeye ni Mkristo. Abuhu ustadhi, baba yake ni mwalimu wangu, ni mwalimu wangu, ni profesa wangu. Ismuhu Dukturu Eduardo, ismuhu Dukturu Eduardo, jina lake anaitwa Dr. Edward, inaitwa Dr. Edward. Yahdihima Allahu ila alislam, yahdihima Allahu ila alislam, awaongoze Allah katika kuingia Uislamu. Hii ni dua unayotakiwa kuwaombea wasiokuwa Waislamu. Angekuwa mmoja anayemwombea angesema yahadihi Allahu ila alislam, yahadihi Allahu ila alislam, yahadihi Allahu ila alislam, amuongoze Allah kuingia katika Uislamu. Kwa sababu wawili, ndio maana akasema yahdihima, awaongoze wao wawili, Allahu Allah ila alislam. Angekuwa mwanamke pia angesema yahadiha Allahu ila alislam, Allah muongoze katika Uislamu huyo mwanamke. Hamidun anasema adhahabtum ila almustashfa liziyarati ammikum alyawma, adhahabtum ila almustashfa liziyarati ammikum alyawma, je, mlikwenda hospitalini kumtembelea ami yenu leo? Adhahabtum ila almustashfa, je, mlikwenda hospitalini. Almustashfa maana hospitali eh? Liziyarati, ili kumzuru au kumtembelea, ammikum, ami yenu au baba yenu mkubwa au mdogo, liyauma, leo. Yusuf anasema naam, dhahabna, ndiyo tulikwenda. Naam, dhahabna, ndiyo tulikwenda. Angekuwa peke yake angesema naam dhahabtu, ndiyo nimekwenda. Kwa hiyo hiyo ndo darasa yetu ya 14. Na chini kuna maswali tu ambayo unatakiwa uyafanye. Ajibu al-asilata al-atiya, jibu maswali yafuatayo. Man antum, nani nyinyi? Aina baitukum, iko wapi nyumba yenu? Unaweza kujijibia wewe mwenyewe sasa, wewe nyinyi ni nani, nyumba yenu nyinyi iko wapi, ukiachana na hao walioko kwenye kitabu. Man rabbukum, ni nani mola wenu mlezi? Wewe jibu lake utasema rabbuna Allah, mola wetu mlezi ni Allah. Ma lughatukum, ni ipi lugha yenu? Aina mudarrisukum, Aina madarasatukum, iko wapi shule yenu? A antum muslimun, je, nyinyi ni Waislamu? Afi baitikum hadikatun, afi baitikum hadikatun, je, katika nyumba yenu kuna bustani? Aindakum sayaratun, je, kwenu kuna gari? Aina mudarrisukum, aina mudarrisukum, yuko wapi mwalimu wenu? A antum mudarrisuna, je, nyinyi ni walimu? Haya ni maswali, lakini kuna tamrini ya pili hapa, anasema iqra waktub. Kwa utaangalia hayo maswali, anasema iqra waktub, soma na uandike. Nahnu muslimun, sisi ni Waislamu. Allahu rabbuna, Allah ndiye mola wetu mlezi. Walislamu dinuna, na Uislamu ndio dini yetu. Wanabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam rasuluna, na Nabii Muhammad swala na salamu ziwe juu yake, ndiye mtume wetu. Walquranu lkarimu kitabuna, na Qurani tukufu ndicho kitabu chetu. Walkaabatu qiblatuna, na Alkaaba ndio kibla chetu. Walarabiyatu lughatuna, na Kiarabu ni lugha yetu, lugha yetu ya dini. Aina madrasatukum ya ikhwan, aina mudarrisukum ya ikhwan, yuko wapi mwalimu wenu enyi ndugu? Kharaja alana min alfasli wa dhahaba ila almudiri. Kharaja alana, ametoka hivi sasa, min alfasli, darasani, wa dhahaba ila almudiri, na amekwenda kwa mkuu. Fi ayi shari'i, fi ayi shari'i baitikum, iko katika mtaa gani nyumba yenu? Fi ayi shari'i baitikum, fi ayi shari'i baitukum, iko mtaa gani nyumba yenu hii? Baituna fi shari'i alladhi amama almahkama. Baituna, nyumba yetu, fi shari'i alladhi, iko katika mtaa ambao amama almahkama, uko mbele ya mahakama. Nyumba yetu iko katika mtaa ambao uko mbele ya mahakama. Swali la nne, abuna sadiqun, abuna sadiqu ammikum, abuna sadiqu ammikum, baba yetu ni rafiki wa ami yenu. A antum mudarrisuna, je, nyinyi ni walimu? La, hapana. Nahnu atibbau, sisi ni madaktari. Nahnu atibbau, sisi ni madaktari. A antum abnaul mudiri, a antum abnaul mudiri, je, nyinyi ni watoto wa mkuu au watoto wa mkurugenzi? La, hapana. Nahanu hafadatuhu, nahanu hafadatuhu, sisi ni wajukuu zake. Hafadatuhu, wajukuu zake. Namba 7, madarasatuna kabiratun wa madarasatukum saghiratun. Madarasatuna, shule yetu, kabiratun ni kubwa, wa madarasatukum, na shule yenu, saghiratun ni ndogo. Lana hadiqatun jamilatun fi tilka alqarya, lana hadiqatun jamilatun fi tilka alqarya. Lana, tunayo, hadiqatun jamilatun, bustani nzuri, fi tilka alqarya, katika kijiji kile. Akhuna talibun fi kulliyati tibbi, akhuna talibun fi kulliyati tibbi, kaka yetu ni mwanafunzi katika kitivo cha udaktari. Namba 10, a antum atibaun, je, nyinyi ni madaktari? Baadhuna atibaun wa baadhuna muhandisun, baadhi yetu ni madaktari na wengine ni wahandisi ama ni mafundi. 11, Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah ndiye mola wetu na mola wenu. 12, aina dhahabtum ya ikhwan, wapi mlikwenda enyi ndugu? Wanajibu anasema dhahabna ila suqi, tulikwenda sokoni. Naona itoshe kwa leo. Ndugu yenu Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Muhammad Mshana, nimeona nijitahidi kwa hilo mweze kulifanyia kazi. Somo namba 14, Adarsu Rabiu Ashar, mtaangalia hapo na kalimatu jadidu mtazitizama hapo.
au maneno mapya, na kama kutakuwa na jambo nitauliza pia. Ni Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Mshana wa 0784323512.